Sasa sambamba na hilo, ningependa pia niunganishe na swala la huduma za posta. Nimelizungumza mara nyingi kwa sababu haya ndio mambo ambayo yanakwenda pamoja. Huduma za posta zinategemea sana anwani za makazi. Na shirika letu la posta, serikali imeamua kuweka fedha huko zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Shirika letu la posta sasa limekuwa sio shirika la barua la kutuma, yani ile posta ya barua, limekuwa shirika la posta la kidijiti. Shirika la posta ambalo unapata huduma mbalimbali kupitia mtandao. Shirika la posta ambalo ndani ya shirika la posta kuna duka ambalo wewe Mtanzania unaweza ukanunua bidhaa kutoka mahali pengine popote duniani. Duka letu la mtandao, shirika la posta, msije mkasema nafanya biashara. Posta ni shirika la umma, ni la kwetu sisi wa Tanzania. Chochote linachokiingiza ni kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Wameanzisha duka la mtandao. Kwa wale mnaotumia, mnaoingia kwenye mtandao, ingia www.postashoptz ya tz.post, www.postashoptz.post. Ukiingia hapo utaingia kwenye tovuti ya posta, mle ndani utakutana na maduka zaidi ya 800. Lakini habari njema katika wiki hii ni kwamba shirika letu la posta limeingia makubaliano na shirika la posta la Oman. Shirika la posta la Oman ni shirika ambalo limepiga hatua kubwa. Ni shirika ambalo linafanya kazi na maduka ya mtandao makubwa duniani ambayo wengi wetu tunajua tunanunua bidhaa huko, lakini tunanunua bila kupitia kwenye majukwaa ya kwetu sisi wenyewe. Sasa tuna jukwaa la kwetu la posta, maduka makubwa kama Amazon, maduka makubwa kama Alibaba. Wenzetu wa Oman kule shirika la posta tayari wanafanya nao kazi. Kwa hiyo shirika la posta wameingia makubaliano na shirika la posta la Oman, na sasa tutafanya kazi pamoja, tutaweza kuuza na kununua bidhaa kwa pamoja kwa kushirikiana. Yale maeneo ambako shirika la posta la Oman wanaingia na sisi kupitia posta na ushirikiano wetu tutaweza kushirikiana nao. Tutabadilishana mizigo. Ndugu zangu wa Tanzania, posta sio kwenda kununua tu mzigo, hata kuuza. Kwenye hiyo tovuti niliwatajia pako mahali kama una bidhaa unajisajili, unasajili bidhaa yako na nini, wanakusajili. Hili duka letu la posta litachukua hiyo bidhaa yako Mtanzania, litaitangaza duniani. Mtu aliyoko Marekani, aliyoko Ulaya, aliyoko China anaweza akanunua bidhaa yako ulioko Songwe, ulioko Mara, ulioko Tanga, ulioko Songea, ulioko Njombe na mahali pengine popote. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yanakwenda kidijiti kweli kweli. Na hivi ninavyozungumza nanyi, Mheshimiwa Rais amepata mwaliko wa mfalme wa Oman, anakwenda huko. Moja kati ya majukumu atakayokwenda kuyafanya, anakwenda kutembelea posta ya Oman. Atakwenda kutembelea maghala ambayo wanayatumia kwenye kazi hizi za posta. Unapoagiza na kuuza bidhaa lazima uwe na maghala ya kuhifadhia hizo bidhaa. Tuseme ndugu yangu ulioko Dodoma hapa umeagiza bidhaa kutoka China kupitia posta. Sasa posta lazima iwe na maghala makubwa ya kuzihifadhi kwa ajili ya kuzihifadhi kabla ya kupeleka kwenye eneo husika ama kutuma kwenye eneo husika. Kwa hivyo atakwenda kutembelea kule, yuko na timu ya wataalamu kutoka shirika la posta, waende wakaangalie wenzetu wanafanyaje. Lengo ni kwamba na sisi tujenge hayo maghala. Tupo serious kweli kweli, tunataka na sisi tuwe posta ya kisasa. Watanzania kupitia posta waweze kuagiza bidhaa kutoka eneo lolote na waweze kuuza bidhaa zao kwenda eneo lolote duniani. Na sasa tunapozungumza hizi habari za anwani za makazi, maana yake ukiagiza mzigo wako una anwani ya makazi, maana yake mzigo utakuja eneo husika. Ukae nyumbani kwako, agiza mzigo kule, kwa sababu tuna makubaliano tayari. Shirika letu la posta ni mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani. Kwa hiyo ukiagiza mahali popote, anwani yetu ile wataitambua. Mtu akiwa Marekani anatuma moja kwa moja, kama ni kamera yako mwandishi wa habari, unaletewa nyumbani kwako, mlangoni kwako.